Sasa tuelekee hadi kaunti ya Nyamira. Wakazi katika kaunti hii wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Gavana Amos Nyaribo kusambaza dawa za thamani ya shilingi milioni 100 kwa hospitali zote za kaunti hiyo. Hatua hiyo inalenga kuimarisha huduma za afya katika hospitali. Ruth Mbula na maelezo zaidi.
We have made a step as we launch the Nyamira County Revolving Health Products and Technologies Agency Fund. It has enabled us to flag off the first batch of commodities today.
Ni Gavana Amos Nyaribo wakati wa utoaji wa dawa za thamani ya shilingi milioni 100 kwa hospitali mbalimbali katika kaunti ya Nyamira.
We are going to expand theater services at Mokomoni, Nyamusi, Nyangena, and Mawawa. We are going to upgrade Nyamaya, Tinga, Getare, and Tumbe to level 4 hospitals.
Hata hivyo, Nyaribo amesema mikakati kabambe imewekwa ili kuhakikisha hakutakuwa tena na ukosefu wa dawa na suala hilo litakuwa jambo la kusahaulika kwa wakazi wa kaunti ya Nyamira.
We are going to bring 200 million more drugs. Umesikia? Ndio ikuwe that when we say there will be no shortage of drugs in Nyamira County, we will actualize it in this financial year.
Aidha, wakazi wa eneo la Kitutu Masaba wameomba huduma kuimarishwa katika kituo cha afya cha Esani, huku wakisema hospitali hiyo huhudumia watu kutoka zaidi ya wadi 4.
Hapa tunakutoka paka Mbogetutu, tunakuja hapa watu wengi, wagonjwa wengi wanakuja hapa Esani. Sasa tunahitaji serikali ya Nyamira County ilete madawa mengi hapa, kwa sababu watu wengi wanakuja hapa, wanakuja kuchukua madawa kutoka hapa.
Huku Gavana Amos Nyaribo akiendelea kutoa madawa katika hospitali ya rufaa ya Nyamira, wakazi wamemwomba kuhakikisha kwamba madawa hayo yanafika katika hospitali za mashinani. Nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Ruth Mbula kutoka Nyamira.
Naam, asante sana Mbula. Basi mtazamaji, kabla hatujaondoka tusome jumbe mbili tatu kwenye mitandao yetu ya kijamii.